Kwingineko ni kuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia ametoa onyo au tahadhari kwa wakulima kuhusu vikundi vya ulaghai vinavyouza mbolea bandia. Amewataka wakulima kujiweka chonjo na kuepuka kudanganywa na wauzaji wasiokuwa waaminifu wanaouza mbolea bandia. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Kajei, Catherine Omanyo aliwataka vyombo vya usalama kuwa makini na kuchukua hatua ya haraka dhidi ya vikundi vinavyojihusisha na uuzaji wa mbolea ghushi. Alisisitiza umuhimu wa kupambana na vikundi hivi kabla ya wakulima kuathirika na magenge ambayo yamejipanga kuiba kutoka kwa wakulima wanaofanya kazi kwa bidii.
Fake fertilizer last time. Mlikumbuka hiyo maneno? Si mlikumbuka? Nimesikia sikia fununu, wakulima wengine wakasema ati ikuisha. Hiyo store yenye walificha iko wapi? Haki ya Mungu, mimi nikionyeshwa naenda kuchoma. Hiyo ndio inafanya tunaitwa masikini. Ati umeenda kununua mbolea, alafu unapata ni mawe, tena ni mawe ya choka yenye ni sumu kwa mchanga. Huyo si ni mchawi wa mchanga? Mchunguze kabisa, kama iko pigeni nduru vizuri, msinyamaze, so that tuende tufichue nani huyo bado aliweka stock ya fake fertilizer. Mnanisikia vizuri? Si nyinyi wote ni wakulima hapa? Ama nyinyi ni bankers? Hata walimu wakimaliza choka hapa wanarudi kwa
Vilevile, Omanyo aliwataka viongozi wa kisiasa wa Busia kuacha kugawanya jamii kulingana na makabila. Alisisitiza kuwa mgawanyiko huu unadhoofisha umoja na maendeleo, na aliwataka viongozi hao kuweka mbele maslahi ya wakazi wote badala ya kujihusisha na mbinu hizi.
Ukabila tumeanza kuona kila saa hapa Busia. Hii ukabila itaua maendeleo. Tuache ukabila. Kuna watu wanakuja na messages ati wengine sijui wanapeleka tu misaada sijui wapi, kila kitu ikubaliki katika katiba, haikubali. Lazima ule ulichagua afike Teso, afike kule Changara, wapi mpaka usiku, anafanyia kila mtu kazi. So mtu akikuja hapa na ukabila ati Wateso tujiunge na Waluhya, sasa pia wakisema wanajiunga, unaona hapo tuna separate Busia.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.